Mchana, yani anaangalia TV kuanzia asubuhi, ni kuangalia TV mpaka saa 6. Habari ya watu kudeki, kufagia, hata kitanda chake mwenyewe kutandika ni kazi. Sasa hawezi kutandika kitanda. Sasa kama akiuzoea kwenye vyama, afu vile vyama vya kanisani kukaa kuna sehemu labda za mahusiano kama hivi, zinaweza zikamsaidia kuondoka pale alipo. Lakini mwisho wa siku inakuwa ni ugomvi ndani. Kwa ni vizuri sana kwamba kuhakikisha kwamba, ndio maana mwanzoni nisema kwamba usiombe mchumba. Mchumba anaweza kaenda tu. Anaweza kaenda, lakini omba Mungu akupe mke. Kwa sababu kuna siku moja mimi nilipokuwa kijana nilifundishwa na mwalimu wangu mzuri sana wa vijana. Aliwahi kutuambia jambo hilo, akasema hata wakati anaomba mke, Mungu ampe mke, hakuomba habari hiyo, hakuomba mchumba. Na alikuwa ni mchoma mahindi, anachoma mahindi tu haya 500 500 anauza. Lakini anasema kuna siku akasema, Mungu sasa kuoa, Mungu naomba mpe mtu sahihi. Akaweka vigezo vyake. Akasema naomba Mungu, leo naenda kanisani, kama kuna mke wangu yuko pale kanisani leo, naomba nikifika, cha kwanza akasema anipokee begi langu. Anipokee begi. Akishapokea begi akaniwekee kwenye kiti ambacho nitakaa. Akishaniwekea kwenye kiti nitakachokaa, na wakati natoka aje atoe tena nisindikize. Kwa muda kutoka tu hapo kanisani mpaka hapo mlangoni, ashike begi langu nitoe. Anasema alipofika pale alimkuta mdada ambaye watu wengi hawakutegemea kabisa. Yule mdada ambaye alikuwa kama amedharaulika kanisani, ndio huyu akaenda akachukua begi akamwekea pale, akakaa akatoka naye. Na mpaka anavyozungumza leo wanaishi, wana maisha, wana miaka sasa 60. Walijenga misingi mizuri, wana miaka 60 kwenye ndoa. Na huyo baba ana hapa Dar es Salaam ana maduka mengi, mengi tu, ana maduka na ni bilionea, ana pesa, lakini bado yuko na mke wake na mpaka leo hatujawahi kuona ugomvi wote. Kwa hiyo misingi ya kwanza na Mungu kwenye ndoa is the best.
Sisi tunashukuru sana kwa maelezo. Karibu.
Samahani, naweza niongezee kidogo hapo?
Ndio.
Kwa mujibu wa swali lako kwamba mwanamke anafika mahali anasema kwa sababu ni mzuri anaweza akaolewa na mtu mwingine, bila shaka huyu anakuwa hajaokoka kwa mujibu wa jibu la mchungaji.
Mchungaji, ndio.
Na ndio maana kama mnakuaga makini tunapofungisha ndoa kwenye kipengele fulani huwa tunasoma kwenye katiba. Unakuta katiba ile inasema tamka maneno haya, sema mimi fulani na kuchukua wewe fulani kuwa mume wangu, kuwa mke wangu wa ndoa kuanzia leo, na kuwaacha wengine wote na kuambatana na wewe tu. Sijui kama kipengele hicho kinasikikaga.
Kinasikika vizuri.
Ehe. Sasa kama unaapa hivi na bado unatamani kuna mtu atakusemesha, bila shaka huyu mtu anakuwa hajaokoka. Na ndio maana tunasisitiza sana kumtafuta Mungu. Lakini kitu kingine ambacho nitoe angalizo kwa wale ambao wameolewa, wale ambao hawajaolewa na wale ambao hawajaoa. Mara nyingi sana ninapofundisha vijana, kuna wengine niliwafundisha sio muda mrefu, walikuwa wanaingia kwenye ndoa, nikawafundisha vitu vingi kwamba baada ya kuwa umetangaza uchumba, hata kama walikuwa hawakutongozi vijana, hata kama mabinti walikuwa nakukataa, baada ya kutangaza tu uchumba ndipo wengi hujitokeza. Wanaojifanya wanamfahamu sana yule binti, wanafahamu madhaifu yake, wanafahamu mapungufu alionao, wanakuletea wewe kijana ili kumchafua yule. Lakini hata binti pia wapo watakao kuja kumsema yule kijana yuko hivi, unataka kuolewa na mtu gani na kadhalika na kadhalika. Sasa mara nyingi sana hapa huwa panawayumbisha wengi. Ndio maana kwenye kauli yangu ya kwanza nikasema hivi, wanapokuwa vijana wameingia kwenye uchumba, mchungaji anakuwa amepata mzigo wa kuwaombea, kwa sababu kupitia haya inaweza kawatikisa yakawaondoa. Lakini kitu kingine ambacho mara nyingi sana tunawaasa sana vijana, tunawaasa sana mabinti, unapokuwa kwenye uchumba au kwenye yale mahusiano, epuka sana lugha za uongo na ahadi ambazo sio za kweli. Walio wengi wanakuwa waongo. Sasa ukisha kumwongopea binti vitu vikubwa, ukamwahidi vitu vikubwa, alafu akaja kule akakuta havipo, ujue tayari umekwisha kuujenga msingi vibaya. Lakini kuna hoja ameizungumza mtumishi hapa kwamba kuna walio wengi huwa wanatangulia kuingia kwenye mahusiano kabla yao, na kwa sababu wote mlikuwa mnasema Bwana sifiwe, uelewe kwenye ndoa yenu hakuna atakayekuja kumwamini mwenzie mpaka mnaenda kaburini. Hakuna hata ungenena kwa lugha hapa, mwenzie atakuwa na kwanza, ananena kwa lugha hamna kitu. Umenipata vizuri? Ukisafiri wewe mama au ukisafiri baba, hata kuamini.
Hata umwambieje nimeokoka, atakwambia mbona hata kipindi kile uliokoka lakini ulianguka na mimi. Wewe hujaokoka we mama, huko sokoni unakoenda huko na watu, hapana baba nani, mimi naomba nimejazwa na Roho, nakwambia hata kipindi kile ulijazwa Roho lakini nilikudanganya. Kwa ni madhara ambayo wengi wanaweka msingi, na ndio maana ndoa nyingi leo hii kuna ugomvi mwingi ambao hawaweki wazi, lakini ukifuatilia utakuta wanagombana, wameshindwa kuelewana kwa sababu kuna jambo walilifanyaga huko alafu ni siri yao. Na ninashauri hata leo hii kama kuna wanandoa mlitembea katika hali hiyo, mliharibu kule nyuma na mlificha ni siri yenu, hiyo dhambi ipo. Ni aheri kumtafuta mchungaji mkatubu ili muwe salama, lakini vinginevyo shetani anaendelea kukanyagia hiyo ndoa, hamtakuja kuwa na amani mpaka mnaenda kaburini. Kwa ni vizuri sana hivi vitu kuviangalia, hasa wewe ambaye umeolewa, wewe ambaye hujaolewa na wewe ambaye hujaoa. Kwenye msingi huu kuwa makini sana. Epuka sana uongo. Nikupe mfano mmoja kwa ufupi. Wakati niko Tunduma, tulikuwa na kijana mmoja alikuwa anaitwa jina lake Alinanuswe. Najua hammfahamu hata nikimtaja. Jina lenyewe Alinanuswe, wapi na wapi Alinanuswe hapo. Sasa yule kijana kazi yake yeye alikuwa ni mtu wa Ileje, alikuwa anauza nyungo, alikuwa anazungusha nyungo. Sasa pale kanisani tulikuwa tuko pale EGT kwa mchungaji Rwesi. Sasa pale kanisani kulikuwa na mabinti kadhaa, akiwepo na binti moja alikuwa anaitwa Martha. Sasa hivi najua ni mtu mzima. Yule binti alikuwa mweupe, alikuwa mzuri. Unajua Biblia imewasifia wazuri, si ndio jamani eh? Ehe. Sasa alikuwa mzuri, alikuwa ameumbika yule binti. Sasa yule kijana muuza ungo, anyway, alikuwa na kama sisi. Unajua wengine hata tukiwekwa sokoni wa kukuuliza hamna, ni neema tu, au sio? Sasa ilikuwa yuko pale. Sasa akatokea na yeye anamtaka yule binti. Na yule binti ndani yake kulikuwa hakuna wokovu ulio kamili. Na huyu kijana naye alikuwa anarukaruka. Sasa wakawa wanatafutana njia za kona kona. Sasa mimi nilikuwa mwenyekiti wa vijana kipindi hicho. Kwa nikapata taarifa yule kijana anamtafuta yule binti. Sasa wakikaa peke yao, vijana peke yao, yule kijana anajinadi. Hivi yule Masa yule akiingia pale ndani, si hata kwenye makabati mule anaweza kawa unakuta anafanya vitu vya ajabu. Maskini ya Mungu, nyumbani kwake hata kigoda hana. Alafu taarifa zinaenda kwa yule binti kwamba yule kijana, usimuone anazungusha nyungo, yuko vizuri ndani mwake, nasikia ana makabati, ana masofa. Kipindi kile kununua sofa unaonekana mtu ana masofa, hata kigoda hana. Sasa mimi taarifa hizo zikanifikia, yule kijana mimi kwake nilikuwa nakufahamu. Tulikuwa tuna kawaida sisi kule, kijana unapotaka kuoa lazima mwenyekiti wa vijana aende kwako. Unataka kumpeleka wapi binti? Maana unataka kuoa hata shuka huna, unalala chini, unataka kumpeleka binti wapi? Baada ya tutatafutaga, tunataka tujue una hatua gani unataka kuongeza mwingine. Kama maisha yako tu peke yako yamekushinda, itakuwaje kuongeza na mwingine? Kwa hiyo ilikuwa lazima tukukague. Kwa mimi nilipofika pale nikapata taarifa sasa, nikabidi nimuulize wewe kwamba wewe ulisema una kabati, watu waongo nini? Nikasema sasa unataka kuoa eh? Nikasema ndugu yangu wewe bado kuoa. Kile kitendo kikapelekea yule kijana alishindwa kuendelea kwa sababu akajua uongo wako umeshafahamika. Sasa haya yote hebu fikiria, wamedanganyana huko na huyo binti, amemwambia nyumbani si niko hivi na kitu, alafu nafika ndani mna sasa unajua mwenzangu itabidi tuanze tu chini hapa pa maisha ya chini, lakini ulimwambia una sofa. Hivi fikiria huyu binti akianza kukusumbua utasema na pepo. Ina maana wewe ndio umetengeneza pepo. Kwa ni vizuri sana kuwa muwazi, ni aheri vitu vingine vifiche ili yeye ndo hajavione. Jamani, amina eh? Ni aheri vitu vingine vifiche yeye ndo hajavione kuliko kuzungumza vitu ambavyo havipo. Lakini pia binti kusema unakaa nyumbani ukiona maisha yamekupiga yamekuzidi, sema heri niolewe. Uolewe alafu uwe mzigo wa nani? Ina maana maisha wewe yamekushinda, unasema heri niolewe. Kuna mtu anataka mzigo, na vijana wa sasa hivi wanataka mtu anayejishughulisha. Uza hata maandazi yalale yafanyeje, lakini mtu akiona anasema huyu anajishughulisha, hajapata tu support. Akipata support nzuri atasogea. Sasa wewe umefeli, alafu baada ya kufeli unataka kwamba uende ukamwegemee mtu ndio mzigo wake, alafu bado aanze kumlaumu. Hapana, jishughulishe. Nashukuru kwa kunipa nafasi.
Asante sana kwa maelezo mazuri sana. Sasa naona muda umekimbia kweli kweli na mambo ni mengi sana. Wenye maswali, kama una maswali hapo ulipo, tafadhali tusaidieni maiki ambayo Nitembee hapo. Mwenye swali? Kama una swali unaweza kunyosha mkono.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Lakini mimi na swali moja. Wakati watu wanataka kuingia kwenye ndoa, wachungaji huwaga wanakuwa na mafundisho na wanandoa. Mara nyingi naonaga ni wiki 2 au wiki 3. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanatengeneza msingi wa wale watu kuingia kwenye ndoa. Lakini kwa jinsi ambavyo inavyokuaga, wale watu wanakuwa wapo katika yani si pressure kwamba vitu vingine havijakamilika vya harusi, mavazi na nini, bwana harusi hajakamilisha. Kwa hiyo unakuta hata ile kuconcentrate kwa ajili ya kusikiliza kile wanachofundishwa inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo unakuta zile wiki 3 za kutengeneza msingi kwa mchungaji, kwa wale wanandoa, wanapata vitu vichache vichache. Je, inawezekana kuwapa semina za ndoa au wao watu wawili kufundishwa kabla ya miezi 2 au kabla ya miezi 3 ili kutengeneza msingi mzuri sana, ili wanapoingia kwenye ndoa waingie wakiwa wana msingi mzuri tayari, kuliko ile ya wiki 2 wiki 3, kwa sababu wapo katika maandalizi, huwezi
Nashukuru sana. Kwa kuongezea hapo mchungaji, ni kama vile anachokimaanisha, kama nimeelewa vizuri, ni kama tunajenga gorofa, yani ndoa ni gorofa lenye refu, gorofa 10, halafu msingi wake tunaweka hapa na hapo chini. Sasa kama kanisa labda tunaweza tukafanyaje?
Kwanza ni shukuru kijana kwa swali zuri. Na hapa nilikuwa na mawe yangu mawili, kama singekuwepo kuuliza swali nilikuwa na mawe mawili ya kuwarushieni. Sasa kwa sababu huyu naona amefungua mlango. Kwanza niseme kitu kimoja kwamba mafundisho huwa yapo na yana sababu kwa nini tunafundisha zile wiki 2 za mwanzo za mwishoni. Kuna mafundisho ambayo unaweza ukafundishwa miezi 2 kabla, lakini kuna mafundisho ambayo zile wiki 2 za mwisho yako mafundisho ambayo siwezi kukufundisha miezi 2 kabla, vinginevyo utaanguka dhambini. Nikupe siri hiyo, kwa sababu sijui kama umeoa hujaoa, lakini waliopitia kwenye ndoa wanajua. Kwa sababu kuna mafundisho ambayo ninakufundisha siku ambazo unaingia vitani. Sawa? Kwa mimi nakuandaa kwamba bwana, huko unaweza ukapasuka kichwa, unaweza ukakatwa mguu, kwa hiyo unaingia vitani. Kwa mwili wako unakuwa uko moto. Umenielewa? Nikikufundisha miezi 2 kabla, utaanza kupigana vita kabla ya wakati. Umenielewa vizuri? Isipokuwa sasa shida inayokuwepo ni hii kwamba nikikufundisha miezi 2 kabla, hata hii misingi mingine ni rahisi kusahau. Yaani nitakufundisha utashika vizuri nini na nini na nini, kwa sababu ndoa ni zaidi ya kupika chakula, ni zaidi ya kufua nguo, ina vitu vingi ndani. Sawa? Sasa nikikufundisha mapema utavishika vizuri, na nikikupa mtihani utapata 100 kwa 100. Lakini utakapoingia hapa kwenye kutafuta mashela, mara kiatu hamna, bwana harusi amefanyeje, hujui usafiri umefanyeje, yule mwenye gari mliongea naye amekugeuka, vile vyote vinafutika, kichwa kinabaki empty. Umeelewa vizuri? Kwa ndio maana huwa tunatengeneza kwenye mazingira haya, katika mazingira pamoja na purukushani, yapo yatakayopotea, lakini yapo yatakayoshika. Ndio maana huwa tunapelekea hapa. Isipokuwa tu labda ambacho sasa kwa swali lako cha kufanya nyongeza, labda ungesema hivi, hawa wanandoa baada ya ndoa basi ifuate semina nyingine sasa, ili kuflash vile walivyosahau, vile walivyofanya nini na nini, hivi tu tuwafundishe tena, ili kama alikuwa amesahau mahali basi hivi tukumbushie. Lakini ukimfundisha kabla, hapa katikati hapa vingi atasahau. Sijui kama nimejibu.
Nataka kuongeza, nitaka kusema swali uliloliuliza ni swali zuri sana. Alafu shida haipo kwa watumishi wa Mungu. Shida iko kwa muoaji na muolewaji. Wengine wanapenda kumpeleka mchungaji, yani afuate vile wanavyotaka wao.
Ndio huyu kiongozi afuate vile. Lakini wengine ni ratiba zao, unakuta ndani ya miezi mitatu ndio amepata mchumba. Hiyo miezi mitatu tayari siku alipoenda kuonekana kule ameoneka uchumba, pete hapo ameshatangaza uchumba huko kwa mtaani, alafu na swala la harusi nini ni miezi miwili mbele. Sasa huyu utamwandaaje? Pressure yao ni kubwa sana. Ndani ya miezi miwili ambayo mchungaji yamkini angewasogeza sasa kwanza kuwafundisha, hakuna. So mpaka waje watoboe, unakuta wamemaliza. Huko mbele labda wao watamani, lakini wachungaji wako tayari kuwekeza kabisa kwenye akili iliyotulia ili hawa watu waende na baraka zote. Lakini inakuwa ngumu kwa sababu mwanangu Fadhili hapa sijajua ana mchumba au hana, lakini anataka kuoa. Siku atakayokuja kuoa tutakuja kushtuka, tunapewa taarifa kwamba alishapeleka kadi, alishapeleka mahali nini, mwezi ujao anaoa, kwa sababu tayari ameshausoma, yani unajua ameshasoma, ameelewa kila kitu. Siku anaenda kushughulikia swala hilo, hata subiri miaka mitatu mbele wala miezi 6, miezi mitatu. Sasa miezi mitatu atakapokuja kwanza kusema afundishwe na Mwasenga, atafundisha huku yani kama sielewi, ni muda wa maandalizi wa kufanya nini, wa harusi. Hata tuelewa. Mtupe muda mzuri. Alafu ushauri wangu ni kwamba wale wa maharusi wenyewe wakiona ni vyema, wana muda mzuri, waende kwa mchungaji wao kwamba sisi tunahitaji fundisho, tueleweshwe, tufundishwe. Mchungaji wao hatakuwa na sababu, atajua hawa wanajielewa, akili zao zina afya, anataka kujenga misingi kwenye ndoa. Lakini tuwapate wapi watu kama hawa? Dunia hii ya leo ni ngumu sana, ila tunawaalika, sisi tuko tayari.
Nashukuru sana. Mwenye swali mwingine? Karibu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi nina swali. Wakati unaelezea kuhusu kutafuta mchumba, kuna neno ulisema hapo kwamba mwanaume na mwanamke hawatakiwi kuongea kabla hawajakutana na mchungaji. Sasa nina swali, ikiwa anayempenda mwenzake ni mwanamke, na tunavyojua kiprotokali ni kwamba mwanamke hatakiwi amtongoze mwanaume, ndivyo ilivyo. Sasa in case mwanamke ndo anampenda mwanaume, je, anaruhusiwa kwenda kwa mchungaji akamweleza mchungaji ili mwanaume aitwe, au anafuata utaratibu gani hapo mpaka kufanikisha kitu anachokitaka? Na ikiwa mazungumzo kati ya mwanamke na mwanaume kabla ya uchumba hayaruhusiwi, ni nini anafanya ili asaidiwe?
Karibu sana. Karibuni sana.
Swali zuri, swali zuri. Utaratibu ni ule ule. Utaratibu ni ule ule, kufuata utaratibu kama alivyosema Pastor Mwasenga. Kama binti amemwona kijana kampenda, alafu amemzimikia na Kiswahili cha sasa hivi cha kisasa, alafu anashindwa kuongea na kijana wa kiume, aende tu kwa mchungaji akamwambia mchungaji, mchungaji, nimempenda kijana fulani, naomba uniitie. Alafu mchungaji, hekima ya Mungu itashuka juu ya hao watu.
Na niweke nyongeza, kwanza ni kupongeze mtumishi wa Mungu kwa ajili ya majibu mazuri. Unajua wakati fulani kuna vijana sio wote ni majasiri. Kuna vijana anapenda lakini hawezi kuongea. Alafu walio wengi huwa anaweka, anatanguliza ile kusema hivi nikimtongoza alafu akinikataa itakuwaje? Lakini haweki wazo kwamba nikimtongoza akinikubali itakuwaje. Hiyo haweki, kwa sababu yote mawili inawezekana. Lakini pia kuna kitu ambacho nikizungumza kabla sijatoa jibu la huyu, mara nyingi sana ninapofundisha semina za vijana huwa nasema hivi, unapokuwa umempenda binti, nitumie kwa vijana, umempenda binti ukatuma maombi akakataa, usiumie moyoni mwako, mshukuru Mungu kama kweli unamtafuta Mungu. Kwa sababu wakati mwingine binti anaweza kawa naona anakukataa wewe Kumbe ni Mungu anakunusuru wewe kijana kwamba huu ni mwiba. Ila wewe kibinadamu unaona kwamba huyu, naona huyu binti ana kiburi, siku hizi anajiona, kumbe ni Mungu anakukataza. Lakini pia kwenye swali, nirudi kwenye swali la mtumishi wa Mungu hapa kwamba ikiwa binti umempenda kijana, sio dhambi, si umempenda? Sio dhambi. Ndio maana wenzetu Wahindi mwanamke ndo anayeoa. Yaani ingekuwa kwetu ingekuwa nzuri sana. Sasa sijui mwanamke ndo anaoa, mwanamke ndo anatoa mahari, unamhamisha kijana kwao, mnaenda kukaa huko. Sasa kwetu wanasema ni tofauti. Lakini kama kweli binti umeokoka na Roho wa Mungu yuko ndani yako na Mungu ameridhia kwamba huyo ndo mume wako, mimi mchungaji nasema huna sababu ya kwenda kwa mchungaji. Una sababu ya kumwendea yeye unayemwabudu, kwamba Mungu, naomba nithibitishie huyu umenipa au hujanipa. Biblia huwa haidanganyi. Ni neno la Mungu lililo hai lenye pumzi ambalo lina majibu ya maisha ukitembea sawa sawa na anavyotaka. Tunajifunza kwamba Gideon alitumwa na Mungu, lakini Gideon hakuridhika na yale maelekezo. Akasema, Mungu, kama ni wewe, naomba unithibitishie kwa alama hii. Gideon alikuwa ni mwanadamu ambaye ni sawa na wewe, ni sawa na mimi. Una uwezo wa kuweka kigezo. Kama alivyotoa mfano, ni mtumishi hapa nafikiri ametoa mfano, si? Ametoa mfano kwamba alisema mtu aweke atakayenipokea begi na nini na nini na nini. Unaweza ukaomba Mungu, huyu kijana huyu, moyoni mwangu nasikia amani kwamba ni mume wangu. Sasa nataka unithibitishie. Weka kigezo chochote kile, Mungu atakuthibitishia. Anaweza kukuthibitishia kwa kigezo kile. Aidha unaweza ukaenda mahali ukasikia mtu akakuthibitishia kwa maneno kwamba wewe mwanamke ambaye unaweza ukamuoa, ambaye anaweza akakufaa ni mwanamke fulani. Wakati huo hujamwambia mtu, ule unakuwa ni uthibitisho namba moja. Usikubaliane na uthibitisho huo, tafuta tena uthibitisho wa uhakika. Utakapothibitisha mara mbili mara tatu, hapo ukienda kwa mchungaji njia yako imenyooka. Wakati fulani unaweza kukuta hata yule kijana anasema basi huyu ni Bwana, kwa sababu hata mimi nilikuwa nashindwa nianzie wapi. Lakini lazima kwanza mtafute Mungu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Wakati mtumishi anaongea, nimeona wamama wengi sana wamecheka kwamba aende. Lakini mimi niwaulize swali. Mbona kujibebisha mnajibebisha? Unashindwa kuongea kwamba ninampenda mtu fulani, lakini watoto wa kike wanajibebisha. Unakuta amejipitisha kwa huyo kaka, yani amemzongazonga kama dawa ya mbu, ila kuongea haongei. Kwani hiyo si nani ya kuongea? Si ni lugha ya kuongea? Kaka fulani nitakuja kukupigia deki chumbani kwako, alafu huku huongei, alafu umeenda na mini skirt. Mbona mnajibebisha huko? Ni moja kusema mmefanya nini? Mnaongea. Ila hapa kwetu mnaogopa, lakini mnaongea. Na dunia ilivyo leo iko wazi sana. Mabinti wengi mimi